Of the Lion, in short wananiita Heart. Jana tumeona hawa marebellion wamekuwa kwa hii kanisa ya Manyuru. Tumeona kulikuwa hapo Caleb Amisi ambaye ndio kiongozi wao, tumeona Babu Owino, tumeona hapo Sifuna, tumeona Wamuchomba. Sasa mi nataka nijiulize, hawa majamaa ambao wameshikana wakiwa na huyo kiongozi wao mwenyewe ako na nywele moja moja kwa kichwa anaitwa Caleb Amisi, hao wanaweza komboa nchi ya Kenya kweli? Mimi nauliza tu kina Caleb Amisi, wanaweza komboa hii nchi hata wakiachiwa? Ukiangalia mtu kama Caleb Amisi, huyo ni mbunge, hata ajui hata kama atarudi. Hawa ndo wale marebellion ambaye sasa wanataka kugawanya nchi. Mimi nashangaa sana ukiangalia kama sahii mahali hii nchi tumetoka na mahali tumefika. Mimi ninajua kina Caleb Amisi na ninajua kina Caleb Amisi na grupu yake kina Babu Owino, kina Sifuna, kina Wamuchomba. Hawa ni watu ambayo wanataka wagawane wa Kenya, wanataka watumie jina Gen Z ndo waweze kuingia. Na mimi wacha niwaambie, tumeshawajua wengine, hata hakuna kitu yenye wamefanyia watu kwa eneo bunge zao, hakuna. Lakini unakuja unapata ati sasa wameshikana kikundi, ati sasa ati hao ndo wanataka. Kwani mimi nashangaa, si nyinyi mlikuwa ma opposition, mlikuwa mpaka na kina Gachagua, tena mumegawanyika, mumegawanyika. Na ndo kwa maana Ruto alisema yeye hana competitor, hana kabisa, kwa sababu ukiangalia hawa watu, si ndio hao wameshagawanyika, na nyumba ikishagawanyika kuna kuanga na umoja, kuna kuanga na amani. Kwa hiyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, tayari wameshagawanyika, na ukiangalia hata Raila Amolo Odinga yeye amenyamaza, yeye huoni akiongea chochote, maana yeye anaangalia, anajua mahali Kenya inaenda. Hawa ni mapiaru wanapiga, hawa ni matumbocrat, hawa ni matumbo karae, hawa ni wale watu ambaye wanataka tu wanatafuta njia ya kugawana wa Kenya ili waweze kufaidika. Mimi nashangaa sana ukiangalia ile vitu zenye wameibia watu, wengine wanatumia CDF, wengine wana yani kujifaidisha. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Caleb Amisi, mimi nakwambia it is late. We hakuna mahali unaweza hata kwanza jamii ya Mluhya peke yake haikutambui, haikutambui mahali popote. Ukiangalia mtu kama Sifuna alikuwanga amesimama kwao, anaanguka kwao mahali amezaliwa, anakuja kusaidika Nairobi kwa mikono ya Raila Amolo Odinga. Ati yeye ndo sasa ameenda kushikana na ile timu ambayo inapiga Raila Amolo Odinga. Wacha niwaambie, Raila Amolo Odinga alisema vizuri sana kabla aende AU, kama unajua wewe hausupport Mheshimiwa Rais Ruto, usijidanganye wewe ni mmoja wa ODM, ondoka uende. Tumewajua ni wakina nani, tumeshawaona, hata wajaribu wajifiche kwa curtain, tunawajua na majina na tabia. Kwa hivyo msikuje kutudanganya timu ya Caleb Amisi, mnajijua vizuri sana, mnajijua nyinyi ndo wenye mnapotosha Wakenya, nyinyi ndo watapeli wakubwa, nyinyi ndo mnataka kuangusha nchi ya Kenya. Na tunawaambia hivi, endeleeni mkienda kwa makanisa, endeleeni mkipanga chenye mnapanga, lakini mimi naambia at the end mtakuja kushed tears. Saa hii tunawaangalia, mimi nasema wengine kama si Raila kuwashika mkono hawangekuwa mahali wamefika hapo, hata wanajijua kama si Raila Amolo Odinga. Na mimi nasema kama we ni ndume, toka ndani ya ODM tuone kama utarudi. Mimi nawaambia kina Caleb Amisi, nawaambia kina Sifuna, Sifuna kutoka aingie senator, sijawahi ona Sifuna kwa mikutano. Utamuona ni kwa ma radio station, ni kwa ma television. Tunashindwa radio station zilikupatia kura ukakuwa senator. Television zilikupatia kura ukakuwa senator. Hakuna kuhudumia, unahudumia wana Nairobi. We ni mdomo unapiga tu, unapiga. Unapiga tu mdomo. Wacha nikwambie Sifuna, chuma chako kiko motoni. Kama ulionanga Babu na Mwamba chenye kilimtendekea, yako itakuwa zaidi. Kina Caleb Amisi, mimi nawaambia mko mnaenda. Maana wacha niwaambie, Raila Amolo Odinga yeye ndo amesimamia ODM. Na nyinyi juu mnataka kuanza kupigana Raila Amolo Odinga, sioni mkitoboa. Sioni mnatumika na kina Wamuchomba. Kina Wamuchomba wanawadanganya hapa hivi, wanawadanganya. Saa ile kitakuwa kimewaramba watawachekelea. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nyinyi kina Caleb Amisi, Na timu Sifuna na wao wengine ambaye hakuna kitu mnafanyia watu kazi. Kazi yenu tu ni midomo, kazi yenu ni mamidia, kazi yenu ni kusema sijui ati lazima muambiwe ndo muende meeting. Bwana, hey, mahali kiburi, ijapo kiburi ipo aibu. Na hiyo kiburi mko nayo itawashusha na mnaenda kushushwa. Hata wengine hamtarudi kwa eneo bunge zenyu, hamtarudi kwa sababu ya kiburi. Na sisi tunasema hivi, kama wana Nairobi na Wakenya tunawaangalia. Tuko tunawaangalia vizuri zaidi. Maana hii mchezo mumeanza haitafanya chochote. Endeleeni kukuja peke yenu, jipangeni. Tumeona ndio hiyo Wamunyoro alirudi. Sasa sijui tena mmekosana kina Wamunyoro, tujui. Hatujui. Kwa sababu Wamunyoro si ndio huyo amerudi, tukafikiri sasa mtashikana. Kumbe hakuna kushikana. Mimi na support Mheshimiwa Rais Ruto 10 bila break. Maana ameshaangalia akaona nyinyi ni upepo, anawapepeta kama jiko. Nyinyi huyu anaongea hii, nyinyi mko after pesa, mko after sijui nini, mko after uongozi. Uongozi haitafutu hivyo. Unaona? Na sasa hii wacha niwaambie Mheshimiwa Rais Ruto miaka 15 akiwa mbunge. Miaka 10 ndio huyo amekuwa naibu rais. Ndio huyo amekuwa hata amekuwa mpaka waziri. Nyinyi mko mnatapatapa kama samaki. Ati mnasema mtatoa Ruto. Wewe utatoa Ruto? Wewe uko na nguvu ya kutoa Ruto? Hauwezi toa Ruto bwana. Ruto amekwama hapo. Na hawezi toka vile mnafikiria. Vile mnafikiria mtaweza kutoa Ruto, na mimi nawaambia mapema 2027 tunakutana, na mimi nakuja kuambia, niliwaambia hii kitu Jacaranda, Ruto anarudi miaka 10 bila break. Kwa sababu ukiangalia hakuna pale mtu mwenye anaweza sema anaweza toa Ruto. Ukiangalia kuna timu Caleb Amisi imeshajitokeza. Kuna timu ya Munyoro ndio hiyo tena waelewani na Matiang'i. Ndio hiyo tena hey, Natembeya kwa kivyake. Ndio hiyo tena Eugene Wamalwa wanapigana kwa chama. Sasa mnaniambia nyumba ikishagawanyika amani inaweza kuwa hapo? Hakuna, washagawanyika. Na mimi nakwambia Mheshimiwa Rais Ruto, wewe ni mjanja. Wagawanyike kabisa, wapigane. Walikuwa wanafikiri ati wakilete mambo na ati wabunge. Kwanza wabunge nyinyi ni waizi wakubwa zaidi, kwa sababu siri yenu imetobolewa. Ile pesa mnaibia watu, mnaanza kutishia Ruto. Bwana, mwache kutuchezea. Nyinyi mumeiba pesa. Kwanza mnatumia CDF sana, mnachukua wanawake mkipeleka kwa malodging, na ndio kwa maana wengine hata wanapigwa marisasi. Na kwa sababu gani? Mkenya amechoka, punda imechoka, vile Raila alisema. Mnatuibia hapa hivi. Saa ile ukweli inakuja kusemwa, mnaanza kusema hata huyo wewe kama ulikuwa unajua Ruto ni mwizi, mbona ulikuwa unachukua pesa yake? Na ulikuwa unajua ni mwizi, ulikuwa unajua utakuja kupatikana. Wacha niwaambie, mumeibia Wakenya ya kutosha. Mumetumia CDF ili muweze kujiimarisha kisiasa. Mnatumia basari muweze kujiimarisha kisiasa. Tunawaona na tunawangojea. Mimi ninaambia Wakenya kwa jumla, basari ni haki yako. Mbunge asikuje kudanganya ati basari ni haki yako kwa kila eneo bunge.
Naweza uliza huyu jamaa swali?
Basari ni haki yako. Kwa hivyo mtu asikuje kutumia basari kujiimarisha kisiasa.
Muulize swali.
Mtu asitumie CDF kujiimarisha kisiasa.
Bwana.
Hii ni haki yako. Mimi kuna swali unaniuliza. Hii ni haki yako.
Wewe ni mjanja.
Unaona? Hii ni haki yako. Kwa hivyo msikuje kudanganywa Wakenya, kina mama. Na nikimalizia nataka niseme hivi. Tunajua hata hapa Nairobi sisi tuko na Sakaja. Na Sakaja ni 10 bila break na hatutoki hapo. Huyo ni mtu wetu. Sakaja ni 10 bila break na hatutoki hapo.